Hesabu kwenye Countdown na Mr. Countdown. Leo tuko na Mheshimiwa Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Karibu sana kwenye mahojiano ya leo na tunakushukuru sana kwa kututembelea leo mtaani kwetu.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Ukiwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, majukumu yako makubwa ni yapi?
Kwanza ni mshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa sababu wizara hii, wale ambao wanaosoma katiba, jambo hili wanapenda kulirudia rudia sana. Lengo kubwa ni kwamba kupeleka uelewa kwa wananchi. Ukisoma katiba ya mwaka 1977 ibara 145 inazungumza kuhusu uundwaji wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, na ibara 146 inaipa majukumu. Lakini sambamba na hiyo kukawa kumetungwa sheria zile zinazohusu halmashauri za miji na halmashauri za vijiji, lakini hala kadhalika sheria za tawala za mikoa. Sasa wizara yangu jukumu lake kubwa sana hasa sana ni swala zima la ugatuaji, msingi wa ugatuaji wa madaraka kwa wananchi. Na katika maeneo hayo sasa utaona kwamba swala zima sasa uongozi sasa unaundwa kuanzia katika ngazi za mikoa, katika ngazi za wilaya. Lakini ukija katika ngazi za wilaya unakuta na mabaraza madiwani hapa sasa unakuta madiwani, chini kabisa unakuta viongozi wa vijiji. Kwa hiyo ni wizara kubwa, na ndio maana kutokana na swala zima la ugatuaji wa madaraka hayo utakuja kuona kwamba wizara hii sasa inahusu utekelezaji wa sera mbalimbali ambazo zimeasisiwa katika wizara za kisekta. Kwa mfano sera ya maji. Sisi kazi yetu ni utekelezaji wa sera ya maji, sera ya miundombinu, sera ya kilimo. Yaani kila unakogusa, sera ya afya, sera ya elimu, sisi ndio watekelezaji wakubwa. Kwa hiyo ni wizara pana, ni wizara mtambuka, na wizara ambayo kwa kweli inagusa maisha ya wananchi wote katika maisha yao ya kila siku.
Okay. 2018 kuna vitu ambavyo mmeshaviandika kwamba hivi lazima tuvifanyie kazi kwenye wizara yako.
Yeah. Katika 2000 kwanza kwa sababu kila mwaka tunaandaa bajeti zetu, na sasa hivi tunaendelea na bajeti ya mwaka fedha 2017 2018, ambao katika bajeti hiyo ukiangalia sasa ndio vitu leo hii tunavitekeleza katika mwaka 2018. Na mipango hiyo maana yake inakata kutokana na yale majukumu yetu tunayotekeleza. Kwa mfano, tuna jukumu kubwa katika sekta ya afya. Kwa hiyo katika mpango wetu mwaka 2018 maana yake tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya sekta ya afya. Lengo kubwa ni kwamba wakazi wa kawaida wawe wana uwezo ku access huduma za afya, kwa sababu tunasimamia kuanzia zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali za wilaya kwa sasa. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba kuimarisha miundombinu hii iweze kufanya kazi vizuri. Na tufahamu kwamba miundombinu hii tokea tulikotoka nyuma huko hali ilikuwa bado sio nzuri zaidi. Japokuwa tulifanya kazi kubwa sana kama serikali zote tumefanya kazi kubwa sana, lakini bado hatujafika mahitaji yale ambayo yanahitajika na wananchi. Na ukiangalia kama ilani yetu na sera yetu imetuelekeza kwamba tupate zahanati kila kijiji, tupate vituo vya afya kila kata, bado inaonekana kwamba tuna safari ya kuweza kufanya. Na ndio maana katika mwaka huu wa fedha sasa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuliona hili sasa. Ameweza kuhakikisha kwamba tunafanya juhudi kubwa kuweza kuwafikia wakazi wengi sana kuweza kupata huduma afya katika sekta ya afya peke yake. Tukumbuke kwamba japo tuna lengo la kupata kila kata tuwe na kituo cha afya kimoja, lakini tulikuwa na vituo vya afya 535 peke yake.
Kati ya ni kata ngapi sasa hivi?
Kati ya kata karibuni sasa hivi tuna kata 4420 hivi sasa ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo vituo vya afya bado tuna safari ndefu. Lakini ukiachia hapo sasa, huko tulipokuwa nako, vituo vya afya 535 tulivyokuwa navyo bado vinaweza kutoa huduma ya upasuaji vilikuwa chini ya 120. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kesi kubwa leo ukienda hospitali ya Muhimbili, ukienda hospitali ya Amana au ukienda hospitali za wilaya, idadi ya watu wamekuwa wengi, kwa sababu kuna watu wengine wangeweza kupata huduma za upasuaji kama kina mama ambao wameshindwa kujifungua katika hali ya kawaida, wangeweza kupata huduma za upasuaji huko katika vituo vyao vya afya, wanashindwa kwa sababu vituo vya afya vile bado vinakuwa haviwezi kuwezesha. Ndio maana katika mpango huu wa sasa hivi ambao tuliokuwa nao huu ambao uliozungumza katika nini tunafanya katika mpango wa bajeti ya mwaka 2017 2018, tuna zoezi kubwa la ujenzi wa vituo vya afya 170 205 awamu hii ya kwanza, ambao tunatumia takriban shilingi bilioni 172. Katika vituo hivi tunajenga vyumba vya upasuaji, tunajenga nyumba za daktari, tunajenga wodi ya kina mama na watoto, tunajenga placenta pit, tunajenga karibuni jengo la kuhifadhia maiti endapo inatokea dharura katika eneo ambao mwanzo hivyo havikuwepo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi tunafanya zoezi kubwa ya vituo vya afya 205 kwa wakati mmoja kwa muda mfupi. Na matarajio yangu yetu kwamba itapofika mwezi wa 4 tarehe 30, vituo hivi kwa mara ya kwanza vyote 200 viwe vimekamilika vyote. Na hili sasa nashukuru sana, kuna fedha zetu za kwanza tulizotoa za karibuni bilioni 44 ambazo tulipata funds kutoka ubalozi wa Canada. Vituo hivi sasa hivi karibuni wiki hii ndani ya mwezi huu wa kwanza vinakamilika vyote. Tutabakia vile vituo vingine ambavyo tumepata fedha kutoka Denmark na kutoka World Bank na kutoka Spain, ambao tunatarajia kwamba hivyo vyote utaratibu wake na kwamba itapofika tarehe 30 mwezi wa 4 vituo hivyo viweze kukamilika. Lakini licha ya kukamilisha miundombinu hiyo, tunaenda kuhakikisha kwamba tunaviwekea vifaa vyote vya upasuaji ambavyo kuhakikisha kwamba vituo hivyo vinafanya vizuri. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu mpango wa bajeti mwaka huu Dr. John Pombe Magufuli amesaidia sana kupatikanaji wa dawa. Leo hii sasa hivi angalia kwamba kiwango cha bajeti ya dawa kimetoka kuanzia bilioni 31 tulikuwa nazo mpaka karibuni bilioni 269, ambayo ni bajeti imekua sana. Kwa hiyo imani yetu kwamba vituo hivi tunavyoimarisha na dawa zinazopatikana katika mwaka huu wa fedha 2017 2018 tutajua kwamba jinsi gani tumeweza kuwafikia wananchi katika hiyo, lakini sekta ya afya. Lakini ukiachia zile karibuni bilioni 172, tuna karibuni bilioni zingine 69. Hizi ni special kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna vitu zahanati ambazo wananchi huko wameziandisha, kuna maboma mbalimbali yameshatika lintel na level mbalimbali. Kama serikali tumetenga karibuni bilioni 69. Lengo kubwa ni kwamba kusaidia yale maboma na ujenzi wa wananchi ambao wamefanya, kuhakikisha kwamba majengo yale yanaweza kukamilika kiasi kwamba tuwasaidie sasa hivi vituo vya afya, sehemu za kutolea huduma ziweze kupatikana. Hii ni sekta ya afya peke yake. Lakini tuna mambo katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano sekta ya elimu. Tuna zoezi kubwa sana hivi sasa. Tukumbuke kwamba sasa hivi kiwango cha vijana wanaoenda shuleni imeongezeka. Mara tokea baada ya Mheshimiwa Rais katika serikali ya awamu ya tano kuweka swala zima la elimu bure, tumejikuta tuna changamoto kubwa kwa sababu idadi ya wanafunzi wanaojiunga katika swala zima la elimu imeongezeka. Na ndio maana leo usione ajabu shule ambayo zamani ilikuwa inatarajia kupokea wanafunzi 200 sasa inapokea wanafunzi 1000 kwa mwaka mmoja, wanafunzi wa darasa la kwanza peke yake. Hii inakwambia kwamba tuna changamoto kubwa, lazima tuongeze miundo mbinu. Na hili tuwashukuru sana wananchi na wadau mbalimbali wameweza kushirikiana na serikali kwa kiwango kikubwa kuhakikisha miundombinu hii tumeiboresha kwa kiwango kikubwa. Na kweli lazima nikiwa waziri mwenye dhamana niwashukuru sana wadau wote, wamefanya kazi kubwa katika mikoa mbalimbali kujenzi wa miundombinu, sambamba na hilo katika swala zima la ujenzi wa madawati. Lakini hata hivyo niwashukuru sana wabunge kupitia mifuko yao ya jimbo wameweza kusaidia kushirikiana na nguvu za wananchi kuongeza idadi ya madawati, hali kadhalika na madarasa katika maeneo mbalimbali. Lakini hiyo ni sehemu ya shule za msingi, na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu tuna fedha vile tunazielekeza katika kuboresha hiyo miundombinu katika shule za msingi. Hakika katika shule ya sekondari mnafahamu, miradi unafahamu kwamba kwa kipindi kirefu sana zamani ulikuwa ukisikia shule ya sekondari Usagara, shule ya sekondari Minaki, shule ya sekondari Pugu, shule ya sekondari Ilboru, unapata picha fulani kwamba hizi shule ni shule special zinafanya vizuri zaidi. Lakini hapa kipindi cha katikati shule hizi zilipoteza umaarufu wake. Kwa nini zimepoteza umaarufu wake? Miundo mbinu iliyojengwa tokea kipindi hicho imekuwa imekosa kurekebishwa kwa kipindi kirefu sana, kiasi kwamba shule hizi katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita tumeona kwamba ikikumbwa na janga kubwa. Maeneo mengine utakuta mabweni yanawaka moto, hali ilikuwa ni sintofahamu kubwa sana. Ni kwa sababu uchakavu wa miundombinu. Hata vijana wengi walikuwa wakienda katika mazingira hayo wanaona kwamba wamefika katika sio mazingira rafiki ya kusomea. Na hili lilikuwa linawasababisha wazazi wengi sasa kusema wanapenda priority zaidi kuweka katika shule za private. Wakati zamani mzazi mwanawe akikosa kwenda shule ya government anaona kama kuna dhambi fulani inamkuta. Lakini hapa katikati kwenda shule ya private anaona kama ni swala zima kama la ufahari kuliko kwenda shule za government, kwa sababu shule za government haziko katika wakati mzuri. Sasa tunachokifanya ni kwamba tumeanza sasa programu upya katika serikali ya awamu ya tano kupitia TEA, ambalo taasisi yetu ya elimu imehakikisha sasa kuhakikisha kwamba serikali tunaboresha miundombinu yetu hii ya hasa tumeanzia katika shule kongwe. Tuna programu ya kubadilisha shule zote kongwe zirudi katika utaalamu wa hali yake ya kawaida. Tuko katika zoezi kubwa la kuhakikisha mpango kabambe wa kuboresha shule kongwe 89. Na hivi sasa ukienda kwa mfano shule ya Ilboru, ukienda shule mfano kama ya Msalato, ukienda Kilakala, ukienda leo Kibaha hapa, ukienda na juzi nilipita shule ya sekondari pale Ruvu ambayo ya wasichana, kazi inaanza ndani ya wiki ijayo. Shule zote tunaziboresha ziwe katika kiwango kile ambacho tunakihitaji. Na ndio maana nilipopita maeneo mbalimbali nilifarijika sana. Wanafunzi niliwakuta huko, kila mtu anasema sasa sisi tunataka tuhakikishe kwamba tunaacha kumbukumbu kwamba kuna vijana wamepita, kwa sababu serikali imeweka mkono wake wa kutosha. Hapa tunatumia fedha nyingi sana. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha tuna kazi kubwa sana kuboresha miundombinu ya elimu, ambayo imani yetu kwamba kurudisha hali ya wanafunzi waweze kujifunza vizuri, lakini walimu waweze kupata mazingira mazuri ya kufundishia wanafunzi hao.
Okay. Kwa hiyo issue ambayo ilionekana peke yake ni mazingira kwenye shule kama hizo za Ilboru, shule kongwe.
Masuala ya walimu na mambo mengine hayakuonekana.
No. Kuna mambo mengi. Unapozungumza elimu unazungumza mambo mengi sana. Unazungumza miundombinu. Unazungumza swala na miundombinu hii iko upande mbalimbali. Upande wa wanafunzi mazingira ya kusomea, upande wa walimu mazingira ya kiofisi na kufanyia kazi, lakini hali kadhalika makazi ya walimu. Na hili ndio maana katika awamu ya kwanza tumeanza swala zima la madarasa ya kusomea pamoja na ofisi. Na awamu ya pili inakuja katika miundombinu ya nyumba za walimu. Kwa hiyo hii tunagusa katika maeneo yote. Lakini hali kadhalika kuna swala zima la, kwa sababu mwalimu ni mwalimu, mwalimu ni binadamu. Anataka na yeye kwa wakati anafundisha psychologically awe yuko vizuri kisaikolojia. Na hili ndio maana unakumbuka kwamba kulikuwa na madeni makubwa sana ya walimu. Serikali tulichokifanya ni kwamba kupitia ofisi yangu, na zoezi hilo lilifanyika kwa nguvu kubwa sana, kuweza kufanya uhakiki wa madeni mbalimbali ya walimu. Lengo kubwa ni kuhakikisha hawa walimu wanaodai waweze kulipa madeni, waweze kulipa madeni yao. Na zoezi hilo kwa kweli limeenda vizuri, na awamu ya kwanza kipindi kile tulilipa karibuni bilioni 10 kuwalipa walimu ambao walikuwa na madeni yao mbalimbali. Lakini hata hivyo kupitia hazina sasa yale madai mengine yote yatakuwa yanalipwa kwa awamu. Na nishukuru katika maeneo ambayo mikoa mingine imepita, walimu wengine sasa hivi wanasema wameshaanza kulipwa. Na tushukuru juzi kauli ya Mheshimiwa Rais ambao unakumbuka alizungumza wazi kwamba ametenga takriban shilingi bilioni 2 ambao lengo lake ni kwamba kumaliza haya madai ya walimu, ikiwemo sambamba na madai mbalimbali, ikiwa madai ya wafanyakazi, hali kadhalika madai ya wazabuni mbalimbali. Kwa hiyo imani yetu kwamba tukifanya haya kwa ujumla wake wote kwa pamoja, miundombinu na lakini kuhakikisha hawa wataalamu wetu ambao wanatoa elimu wakikaa vizuri kisaikolojia itaweza kusaidia. Lakini hata hivyo tumekuwa na changamoto ya walimu, na hili jinsi gani tumeweza kulifanyia kazi. Ndio maana hapa juzi juzi tumeajiri takriban walimu 3,000 plus. Lengo kubwa tumewapeleka katika vituo mbalimbali, na hivi sasa vijana wote wameshaanza kuripoti, na deadline yetu ya kuripoti ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa kwanza, wote wameshafika vituoni. Na ninashukuru sasa hivi tunapata taarifa mbalimbali nani hajaripoti. Lakini hata hivyo tutakuwa na tunaajiri walimu takriban 13,000 hivi sasa kabla ya mwezi wa 4 hapa. Matarajio yetu wenzetu Wizara ya Utumishi wakimaliza zoezi na kufanya vetting ya vyeti vya walimu, tutaajiri
13,000
walimu takriban 13,000.
wa shule za sekondari.
Hao kati ya hao takriban walimu 7,000 watakuwa ni shule za msingi na waliobakia watakuwa ni shule za sekondari. Nia yetu ni kwamba tuende kupunguza changamoto ya walimu ambao iko katika mazingira huko. Tunajua kwamba mwalimu mmoja singi anakuwa na vipindi vingi zaidi. Tukiongeza idadi ya walimu tutapunguza ule mzigo wa kazi kwa walimu, lakini mwisho wa siku ni kwamba walimu wataweza kutoa taaluma nzuri kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukizungumza swala la elimu ni jambo kubwa, ni jambo mtambuka ambalo lina ukubwa wake, na ndio maana nishukuru licha ya kufanya hayo yote katika leo hii ukipitia shule mbalimbali za sekondari miaka mitatu miaka minne, utakwenda shule moja ambao watoto hata wanalipa shilingi ada shilingi 20,000 au shilingi 20,000 kwa mwezi, kwa mwaka. Utakuja kuona kwamba nusu ya wanafunzi hawajalipa ada. Lakini kutokana zoezi sasa hivi tunatoa karibuni shilingi bilioni 20.8 kila mwezi. Mheshimiwa Rais ile amelielekeza hilo ambalo tumelifanya tokea serikali ya awamu ya tano ianze, tunatoa bilioni 20.8 kwa ajili kusaidia kulipa zile gharama ambazo mwanzo zilikuwa zinaenda kwa mzazi. Jambo hili vivyo kwa ujumla wake limesaidia sana katika sekta ya elimu katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay, tunashukuru sana. Ulizungumzia ajira za walimu 13,000 kama sijakosea,
Tunatarajia takriban walimu 13,000 14,000 tuweze kuajiri katika kipindi hichi.
ambao ni watajiriwa kwenye mwezi April.
Matarajio yetu ni kwamba kwa sababu kibali hichi tunasubiri sasa hivi kutoka ofisi ya Rais Utumishi, tukikisha kuwa kimekamilika kutoka process, kisha kuwa kimekamilisha, basi itatangazwa sasa rasmi na ajira hizi watu watatakiwa kuomba, lakini lazima wasubmit vyeti vyao kwa baraza la mitihani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaondoa vile vyeti vya kugushi, kwa sababu hatutaki sasa hivi mtu unamwajiri kumbe kile cheti ni cheti kimetengenezwa Kariakoo, kimetengenezwa Manzese. Maana kuna wataalamu watu sasa hivi mtu ana kompyuta yake, ana mitambo yake, ana print cheti, utadhani kama hichi cheti ni original. Kwa hiyo lazima vyeti hivi vikafanywe vetting. Kwa hiyo imani yangu kwamba mtaratibu huo, matarajio yangu huenda sasa ikifika mwishoni mwezi wa 4 utakuwa umekamilika sasa, basi watu hawa wapya tuwaingize katika mamlaka ya serikali za mitaa, wende wakawasaidia Watanzania katika sekta ya elimu.